Yes, of course, karibu sana mtazamaji, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Hii ni Rich Media. By the way, tumerudi tena kuzungumza na wewe na leo ni siku ya mwisho kabisa kwa ajili ya kutamatisha dirisha dogo la usajili ambapo ikumbukwe ilianza tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2023 mwaka jana, lakini pia huu ni mwaka 2024 na leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2024, ile ile kanuni yetu ambayo tulizungumza na tukasema kwamba na tukaidiana kwamba leo ndio siku pekee ya kufunga dirisha dogo la usajili, na nikwambie kwamba Dar es Salaam Young Africans wameshakwisha kuwasajili watu wawili, nikizungumzia Shalkani kutokea kule Zanzibar ambaye ni miongoni mwa midfield ambaye anaweza kucheza kama Faisal Salum Fei mtoto, kwa maana nikizungumzia Zanzibar Finest mwingine amekuja kujiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria ambapo amezaliwa mwaka 1935. By the way, na nikwambie kwamba Okla Magic ambaye ameitumikia Bencham ya Ghana, lakini pia mbali na hapo ashaitumikia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kipindi hicho, so akaenda Bencham akawa ndio top scorer kule akiwa na magoli 9, ambapo ndio kinara wa magoli katika nchi ya Ghana katika timu yake Bencham. Sasa by the way, amerudi Tanzania, amejiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans. Of course, niko hapa kukupa full package stories. Kuna mtu ambaye huenda akasajiliwa katika dirisha dogo la usajili na the rest kabisa ni striker ambapo anategemea kabisa. Watu wamesema kwamba Msuva, lakini pia Msuva na stories za ndani ndani imesemekana kwamba amesaini klabu ya CR Belouizdad ya kule Algeria, so atalipa shilingi milioni 50 kila mwisho wa mwezi, ikizungumzia kwamba dili lake ni bilioni 1.4, ambapo ni dili ni la Simon Msuva. Sasa niko hapa kukupa full stories kubwa kweli kweli, ambapo mnafahamu kuhusiana na ubora wa Goldi Kilangalanga kutoka amini, huyu ni kutokea kule Kongo, lakini pia huenda akajiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria ambapo ni Dar Young Africans. Sikize kwa makini. Mabosi wa Yanga wametua kwa striker wa timu ya Bisha FC ya Saudi Arabia Goldi Kilangalanga ambaye amejiunga na klabu hiyo msimu huu inayoshiriki ligi daraja la pili nchini humo ambaye wanaamini atawafaa. Kilangalanga mwenye umri wa miaka 23 ana mkataba na timu hiyo ambayo ilitua ikitokea SS Chebba ya Tunisia, ambapo Young Africans inataka kufanya biashara mmoja kati ya mbili ama kuuziwa na kupewa kwa mkopo, ambaye ni huyo Golden Kilangalanga. Sasa naiko hapa kukuthibitishia kusema kwamba rasmi kabla dirisha dogo la usajili kufungwa leo hii tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, mwaka mpya, mwaka wenye baraka tele kweli kweli. Tumeshuhudia Mapinduzi Cup ambapo alichukua Mlandege na makubwa yalifanyika katika hatua ya hapa na pale. Sasa nikwambie kwamba Golden Kilangalanga tunatarajia saa 5 dakika 59 huenda akatambulishwa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria katika mitandao ya kijamii, nikizungumzia Instagram na mitandao yote, YouTube. Atafanya exclusive interview na channel ya Yanga TV tunategemea kwa siku ya leo. Golden Kilangalanga ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na status kubwa kweli kweli, ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Inasemekana kwamba huyu ndiye atakuwa mlisi wa Fiston Mayele ambapo atampisha Hafiz Wontan Konkon kutokea Ghana. Tunafahamu kabisa ubora wa Hafiz umekuwa na nyakati mbovu kweli kweli toka ajiunge na klabu ya mabingwa wa kihistoria, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans, ambapo kimsingi makao makuu yake yapo Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania. Tuone Golden Kilangalanga atajiunga au stories za hapa na pale. Mimi nimekusanua tu kwa sababu story zimekuwa nyingi kweli kweli. Sasa kupitia Rich Media ni sehemu pekee ya kuzungumza ukweli na uhakika takriban asilimia 100. Nikwambie kwamba subscribe kwa wingi, share, like na comment, tutazidi sana kuwa mjanja kila siku. Mimi naitwa Presenter Rich, niko hapa kukupa full package stories ambazo zimehappen this time around.